Gentlemen, hit them up with this one.
Industry ya muziki kutokea nchini Kenya inazidi kupiga hatua katika aina yake. Kila mmoja ambavyo anaweza kumanage muziki ambao anaufanya, basi anajua kutumia kipawa chake, lakini pia uwekezaji kuhakikisha jina lake linabaki kuwa relevant, lakini pia anatengeneza pesa kupitia muziki huo. Kama unavyofahamu, Bahati kama msanii kutokea nchini Kenya pamoja na mkeo amekuwa akizungumzia sana katika engo za muziki pamoja na maisha yao binafsi na kitu positive. Kwa sasa tunamfahamu Diana Marua kama rapper, licha ya kwamba mwanzo tulikuwa tunafahamu tu ni YouTuber na pia ni mke wa msanii Bahati, but now pia yupo huku kama rapper na tayari tulikuwa tumekwisha kuzipata kazi zake mbili kuanzia mwishoni mwa mwaka 2021 and kitu positive kwa sasa kwa mwaka huu 2022 amekuja na kazi yake ya kwanza, na hii ni kazi ambayo pia amemtambulisha msanii wake wa kwanza kupitia record label yake mwenyewe, yani Diana Marua. Hana muda mrefu sana kwenye game, lakini tayari amekuja na record label ambayo ameipa jina la Diana B Entertainment, na kama unavyojua kazi zake mwenyewe zinatoka chini ya EMB Record, record label ambayo inasimamiwa na mumewe Bahati, so naye pia akajiongeza huku. Hii kazi inaitwa Mubaba na hii ni kazi ya msanii wake ambaye anaitwa Vin Flavor. Kazi ni mpya imetoka hii leo, na hii inakuwa ni kolabo ya kwanza kwa Diana Marua kusikika kama hivi, licha kwamba tumekwisha kuzipata kazi zake mbili. Hii ni kazi yake ya kwanza kwa mwaka 2022 na hii ni kazi ya kwanza ya kushirikiana, lakini sio hivyo, ni kwa mara ya kwanza pia anatutambulishia msanii wake kupitia record label yake ya Diana B Entertainment. Unadhani kwa mabao ambayo anayo, huu ni muda sahihi wewe kufanya hivi, yani kuwa on wasanii na kuwapa push? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and mine, Jan Man. Hii hapa ni SNS.